Now, fellow Kenyans, allow me to say this without any fear of contradiction, that Uhuru Kenyatta was a drunkard. The way people are saying that Mjuu Uhuru Kenyatta ni mlevi. Uhuru Kenyatta was a drunkard, but in office, Uhuru Kenyatta really appointed very intelligent people, very intelligent intellectuals. Actually, those are the kind of people who are doing the cleaning, the job of Uhuru Kenyatta. Those are the people that were doing the job for him. The problem we have right now is that the president is not a drunkard. The president is an evangelist. But look at the people that is working under him. During the time of Uhuru Kenyatta, we had got Matiang'i, we had got the late Magoha, we have got Joe Mucheru. Remember, we had got Najib Balala, so on and so forth. We had very intelligent people, people like Kagwe in the Ministry of Health. That is during Uhuru Kenyatta. People who understood what they were doing. People who were not politicians. They were never politicians. They were intellectuals. Those were the real experts. What is happening right now is we have a problem because William Ruto assigned politicians into these dockets. And let me tell you this, that there is no single day that these politicians will ever come to talk about the truth. They will always blame, they will always look for who to blame. And of course, the person that they're blaming right now is Orengo. They're blaming Orengo, they're blaming I don't know who. The blame is too much. That blame is too much. And I don't know, I'm really failing to understand why Murkomen keeps on making a lot of noise. You know, Murkomen anajifanya, anaonekana, anakaa tu mtu mjinga, mtu mwingine mwenye yani hajui kazi yake. Let me say that. You understand? If he can say that we don't have any problem with security, we have problem with the judiciary. What is he trying to say? You are calling the DCI to arrest goons. For what? Na wewe mwenyewe ulisema goons hawako. Now KTN wameamua kufanya ile kitu tena. And of course, we know what KTN normally does. And if you don't know, this is what KTN does.
Kwamba Kenya inashuhudia ongezeko la kutisha la ghasia za kisiasa, huku madai ya wahuni kuvuruga mikutano, kuwashambulia wapinzani na hata maafisa wa polisi yakiripotiwa kutoka Nairobi, Homa Bay, Kisumu na Kisii. Hali hii inaibua swali moja tu, ni nani mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wa Kenya? Jukumu hilo liko mikononi mwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Je, anachukua jukumu au anajificha na kukanusha kuwa anaufahamu kuhusu vurugu hizo? Vera Moraa anaripoti.
Hofu na hali ya sintofahamu zimeikumba Kenya kwa miezi kadhaa sasa, wahuni wakiwahangaisha Wakenya jijini Nairobi, Kisumu, mjini Homa Bay, Nyandarua, Nyeri na Kisii. Ripoti za machafuko na ghasia za kisiasa zinaendelea kutoka maeneo mbalimbali nchini, ila waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amezitia masikio nta.
There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect. Mimi naona watu ati, oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na police washakwambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano mwingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? Number
Akiwa ofisini, Murkomen huwaburudisha wafuasi wake mitandaoni. Lakini anapokabiliwa na maswali kuhusu usalama chini ya uongozi wake, mara nyingi hutoa kucha zake.
Nimepigana na wakora yenye wako na bunduki, ikakuja kina Gachagua, Gachagua muoga, mtu muoga kabisa, mwenye akisikia kitu anaingia chini ya kitanda anauliza Dorcas, ni nani huyo? Ni Murkomen amefika ama?
Bwana Waziri, usichanganye usalama na siasa. Hata maafisa wako wa polisi wanashambuliwa.
Kenya inakabiliwa na vurugu, vifo na uharibifu, lakini bado unasema kila kitu kiko salama. Iweje?
If we call ICC today, Orengo kwanza atanyongwa before hata kesi ianze, because he is known to be working with the worst goons in this country.
Lakini jina la katibu mkuu wa usalama wa ndani Raymond Omollo linapotajwa katika madai ya kuhusishwa na kufadhili au kupanga wahuni, Murkomen hufyata ulimi. Ndiposa wakosoaji husema Murkomen anaonekana kuwa mtu duma kuwili. Anataka amani, lakini pia anaahidi kuwalinda maafisa wa polisi, kauli inayozua mjadala kuhusu uwajibikaji wa polisi.
Na wewe ni askari uko na bunduki, hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye.
Katika serikali zilizopita, wizara hii imeongozwa na viongozi kama George Saitoti na baadaye Joseph Nkaissery. Lakini sasa masuala ya usalama yamefika hadi bungeni. Kamati za bunge zimewaita Inspekta Jenerali wa polisi na naibu wake kutoa majibu kuhusu hali ya usalama nchini. Waziri Murkomen, Wakenya wanaomba usalama, wanataka kuhudhuria mikutano ya kisiasa bila hofu, kusafiri, kufanya kazi na kuishi bila kuogopa kuwa waathiriwa wa ghasia.
After listening to KTN, I want you to listen to Murkomen. Murkomen amekuwa akizungumza, alikuwa Isiolo County leo. Amezungumza sana akisema Linda Mwananchi, Babu Owino, Orengo walikuwa wanataka kuonyeshana ubabe wao. Na kwa hiyo harakati hiyo pilika pilika harakati yao ya kuonesha ubabe, wakakutana na vijana, wakakutana na goons. Wale wale watu ambao walisema kwamba hawakuwa.
I am not going to be intimidated by anyone. I am not going to be intimidated by anybody. The National Police Service is not going to be intimidated. The government will not be intimidated. And we are not going to make the interest of few politicians a national crisis. There is no crisis. Kenya is safe. We just want to tell those who are walking around with goons, we will continue with our preventive approach. We will arrest them in good time, even though we face the greatest challenge from the judiciary, because they are not giving us the support that we need. If we are giving the right support, they will ensure that these goons are properly punished. We will not be having these issues repeating itself. Asanteni sana.
Wakakutana na goons na goons wakawaambia kwamba sisi ndio walinzi wa hapa. I want you to watch this, and then after that, fellow Kenyans, please don't forget to tell me what you think concerning this issue, this story of Murkomen.
Ile rally ilipofika usiku kwa Homa Bay Town, security team ya Homa Bay iliambia wale walinda mwananchi wawache mambo ya rallies waende nyumbani kwa sababu kumekuwa na giza. Lakini wali insist kwamba lazima tuonyeshe wale wengine ambao walikuwa wanashindana nao ubabe katika town ya Homa Bay. Mimi nataka niseme ile hasara ilipatikana kwa Homa Bay ingekuwa prevented kama hawa wangesikiza ile advice ya security team kuchukua preventive measures. There is no need to go with hooligans and violent people to meet other violent people ati waende walete vita kwa town kwa giza mpaka tukapata hasara ambayo tumepata. May I want to ask all politicians to work with the security team to ensure that their meetings and they should follow the security protocols. Mimi pia nataka niwaambie, it's a big shame kwamba wengine wao wanaongea kina Orengo, kina sijui Babu Owino, kina sijui mwingine anaitwa Sifuna na wengine, ati wanajifanya hawa ni malaika na ni wao ndio walikuwa wamesanya wakora kutembea na hao kwenda Homa Bay. Wale wameshikwa wako cell saa hizi, utaona Orengo this week na next week atakimbia kotini pamoja na huyo Babu Owino na huyo Sifuna ati walete wafunguliwe, kwa sababu wanajua they are the ones who mobilized those goons who were arrested on their way to Homa Bay. And there are some others who have escaped, and the National Police Service must continue focusing on arresting those criminals without giving them a chance. The DCI office, through the Inspector General of Police, should not wait until goons are in a particular rally. They must be able to take preventive measures to arrest those goons beforehand so that they do not have a chance to go to those rallies. Wengine wananiambia ati wao tuambie hii mambo ya Homa Bay iliendaje. Tuambiane ukweli. Hiyo mkutano ya Homa Bay asubuhi, polisi waliescort hao watu wa Linda Mwananchi ama Linda something wenye walikuwa wanaenda rally huko Homa Bay.
Wakapelekwa wakaenda rally ya kwanza, wakapelekwa wakaenda rally ya pili.
Now, that is him. Umesikia Murkomen akizungumza. Sasa swali ni mpaka lini tutaendelea hivi? Until when will we continue like this, that things are happening and in the process of things happening, we really don't, I don't know whether we should say that we're feeling we are trying to find a way of buying this and it's not selling. Like literally, hakuna kile ambacho kina, nothing is working. Let me just say that nothing is working out, especially for William Ruto. Anajaribu hii kona aingiani, ile kona aingiani. Yani kila kona anajigonganisha. Every corner William Ruto is contradicting himself. Every corner William Ruto is anajikuta tu anajipiganisha. Na imekuwa ngumu, ni ngumu. Ni mbaya sana kwa William Ruto. It is very bad. Ni mbaya sana kwa Rais William Ruto. I really don't know what he's going to do. But anyway, let's know what you think.
Karibu sana. Karibu sana. Hapa ni Kirkwas.